Kati ya habari ambayo imetengeneza headline sana ndani ya wiki hii na wiki iliyopita ni pamoja na kauli ya Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ambaye ametoa marufuku kuzuia maiti katika hospitali za serikali. Hii ni moja kati ya changamoto ambayo imekuwa ikiwakumba Watanzania wengi pale ambapo unakuwa unauguza alafu mgonjwa wako umauti ukamkuta, sasa hujamaliza yale madeni basi unakuwa huna alternative zaidi ya kwenda kuukomboa mwili au maiti inakuwa inang'ang'aniwa. Sasa waziri wa Afya Ummy Mwalimu alisisitiza agizo la serikali la kupiga marufuku hospitali za serikali kuzuia maiti za watu wanaofariki dunia wakati wa jitihada za kuokoa maisha yao, huku ndugu wakishinikizwa kulipia gharama za matibabu. Sasa Waziri Ummy amerejelea agizo hilo mjini Tanga siku ya tarehe 20 mwaka 2024 wakati wa ziara ya katibu itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Paul Makonda. Awali Makonda alimtaka waziri huyo mwenye dhamana ya afya kuelezea namna ambavyo serikali inaweza kuwasaidia watu wasio na uwezo wa kulipia gharama za matibabu baada ya ndugu zao kufariki, ambapo wakati mwingine hujikuta miili ya ndugu zao ikizuiwa hospitalini kushinikizwa mpaka pale ambapo watafanya malipo. Narudia mara tatu kuwa ni marufuku kuzuia maiti ya wanaofia hospitalini ambapo ndugu hawana uwezo wa kulipia gharama za matibabu. Haya ndiyo maelekezo ya serikali, alisisitiza hivyo Ummy Mwalimu ambaye pia ni mbunge wa Tanga mjini. Kutokana na majibu hayo Makonda aliahidi kuwa CCM itafuatilia na kusimamia utekelezaji wa maelekezo hayo ya serikali. Na kama unakumbuka, huko huko mkoani Tanga kilitokea kifo cha mama na kichanga tumboni baada ya mama kuto kupewa huduma kwa haraka kutokana na kutokuwa na pesa. Na mama mzazi wa yule mama marehemu na kichanga alizungumza. Ilikuwa ni story ambayo ilikuwa ni ya kuhuzunisha sana kwamba mtu unakufa upewi huduma kutokana na pesa. Lakini hii ilikuwa imeenda mbali sana ambapo mtu unazuia maiti kwa sababu ya madeni, kitu ambacho Watanzania kimsingi walikuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza kutokana na kauli hii, kwa sababu Watanzania ndo wenye Tanzania yao na ndo watu ambao huwa wanaangalia yale mambo yanapokuwa yanatokea. Sasa maoni ya Watanzania ni kama ifuatavyo. Mmoja kati ya Watanzania amekuja kuandika katika habari hii: pitisheni tu sheria kuwa iwapo mgonjwa atafariki akiwa anatibiwa, ndugu hawatadaiwa lolote, serikali italipa. Otherwise ni kuwachanganya wasimamizi wa hizo hospitali. Mdau mwingine ameandika, sema haya mambo ya kumsimamisha sijui nani sijui nani wakati wewe ni kiongozi wa chama, sifurahishi nayo kabisa. Maana mmoja anafanya kazi kumwakilisha rais na mwingine kukisemea chama. Mambo haya inabidi yawepo mwenye kikao vyao, sio huku mtaani. Umemsimamisha rais unamhoji maswali maana mala o mala o. Kimsingi mambo kama haya yanatakiwa tuwe tunapewa majibu moja kwa moja. Sawa. Mtanzania mwingine ameandika siasa bwana ni kazi sana. Ila tu sijui kama tutafika tunapoenda kwa sababu haya mambo yapo kwenye jamii na tunayaona kila siku. Mdau mwingine ameandika mmekubali kwamba siasa kwa Tanzania ndo kila kitu. Sasa sijui alikuwa na maana gani, kwa sababu hapa haizungumziwi siasa. Hapa tunachozungumziwa ni kutokana na swala la kuzuia miili ya watu ambao wamefariki. Mdau mwingine ameandika matibabu kwa hiyo matibabu hela maiti ndo iwe free, alafu akafurahishwa kwa kuweka emoji ya kufurahi. Mwingine kaandika hii sio sawa. Sasa si kila mtu atasubiri kila mtu afe then watumie huo mwanya, na utajuaje kama huyo mtu hana uwezo au huyu ana uwezo? Hicho ni kitu ambacho hakipo. Mdau mwingine ameandika dadangu Ummy Mwalimu kwenye kazi hajawahi kunifelisha. Huyu dada na Mungu alivyofundi kampatia vyote. Lugha kwa watu wazima, kwa wadogo anayo ni nzuri sana. Sura ndo usiseme. Kapewa sura ya kwenda. Utendaji nafahamu kila Mtanzania anakubaliana na mimi kuwa huyu dada ni shoka, na hili swala najua atalisimamia vizuri. Huyu ni moja kati ya Mtanzania ambaye ameonyesha kuwa na imani kubwa na waziri wa afya Ummy Mwalimu. Mdau mwingine ameandika mheshimiwa mwenye dhamana husika ataona hii kuna issue haiko sawa. Mtu umepata ajali mbaya huko maututi, unapelekwa hospitali unaambiwa uwezi hudumiwa mpaka uje na ile kitu ya polisi, nako unakuta foleni. Jamani, watu wengi tunapoteza juu ya huu msimamo uliowekwa, utaratibu sio mzuri. Waziri husika angalia. Naye huyu amekuja kugusia swala la mtu umepata ajali lakini unaambiwa uende polisi, kuna baadhi ya vitu kavifuatilie ndo urudi utibiwe. Sasa hii nayo amependekeza kwamba inachangia kupoteza kwa maisha ya Watanzania. Sasa maoni ni kama hivyo ambavyo yametolewa kutokana na swala la kuzuia miili hospitali. Lakini Ummy Mwalimu amesema wazi kwamba ni marufuku kuzuia maiti hospitali za serikali.
Hospitali za serikali ni marufuku. Mimi ni Latifa Leonard, hii ni News Updates kutoka hapa VOT Media. Pengine unaweza ukawa na la kusema juu ya jambo hili pengine umewahi kukuta situation kama hii ilikuwaje, na taarifa imeshatolewa kwamba ni marufuku. Kwa hiyo ukikutana nalo basi unatakiwa kuwasiliana na wizara husika. Hii ni VOT Media.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.